Watoto yatima nao wanastahili kuenziwa kwa hali na mali kwa kupatiwa haki zao zinazostahiki kupewa kama watoto wengine wenye wazazi wao. Yameelezwa hayo na mbunge wa jimbo la Mwanakwerekwe Kassim Hassan Haji katika ghafla ya kuwatunuku zawadi watoto yatima iliyofanyika katika skuli ya Urafiki huko Mwanakwerekwe mjini Unguja. Amesema lengo la sadaka hiyo ni kuwaweka sawa na watoto wengine walio na wazazi wao, hasa katika kipindi hiki cha sikukuu ya Eid al-Hajj.
Lengo ni kuwasaidia watoto yatima. Tulikuwa tuna watoto yatima zaidi ya 250 ambao leo tumekuja kuwazawadia zawadi za sikukuu. Kwa hiyo hii ni Eid gift. Eid gift kwa maana ya kuwafikishia wale watoto ambao wameondokewa na wazazi wao, nao wajione wapo katika siku ambayo ya furaha kwao, kwa sababu kesho kutwa tunategemea kuingia katika Eid, lakini na wao alau waweze kupata nguo za kuendea katika sikukuu. Unajua sikukuu kwetu ndio kila kitu. Kwa hiyo tumeshirikiana na foundation ya Hayrat ya Dim ya Uturuki. Kwa hiyo wamekuja kusaidia na sisi tumetoa cha kwetu, tumeona tuwawezeshe watoto hawa ili mradi nao wana furaha katika Eid al-Adha. Mashirikiano ndo kila kitu katika jimbo, kwa sababu yanarudisha upendo, yanarudisha hamasa ya watu ambao wamekuchagueni, lakini pia yanaleta maendeleo halisi ya jimbo. Kwa hiyo hili tulilolifanya tumefanya kwa maana ya kuwa tunawaonyesha wenzetu kuwa sisi tupo kitu kimoja na tunayoyafanya haya tunafanya kwa faida yao. Kwa hiyo tupo kwa sababu yao ya kuwafanyia, na ni wajibu wetu. Ni waahidi mashirikiano zaidi, ni waahidi kutatua changamoto zao, lakini ni waahidi kuwasaidia wale ambao wako chini, ili mradi na wao wajione wapo katika jamii ya katikati, ili mradi maisha yao yaweze kusonga. Ushauri wangu, wazidi kuwa na utulivu, wazidi kutuamini, ili mradi kufikishia malengo na jamii hii iwe ipo katika muktadha wa kuwa wana imani na sisi viongozi wao, lakini wa kuwa mambo yao ambayo wanatupa basi tunayatekeleza na tunayahimiza.
Kwa upande wake, mwakilishi wa jimbo hilo Ameri Hassan Ameri amesema sadaka hiyo ni mojawapo ya ahadi walizoziahidi katika kipindi cha kuomba ridhaa za uongozi na itakuwa endelevu ndani ya jimbo hilo, pamoja na kuwaomba viongozi kutimiza ahadi zao kwa wananchi wao.
Hii programu ilikuwa ni moja kati ya ahadi zetu ambazo tulikuwa tukiahidi katika kipindi cha harakati za uchaguzi mkuu wa nchi. Tuliwaahidi wananchi wa jimbo la Mwanakwerekwe kwamba tutakuwa tunaungana nao, hususan makundi ya watu maalum kama hawa watoto mayatima ambao wanaishi katika mazingira magumu, kwamba nao tutakuwa tunawafariji, tutakuwa tuko nao karibu, hatutowaweka mbali. Na leo hii ni sehemu ya huo ukaribu ambao tulikuwa tunauzungumzia. Kesho kutwa tunakabiliana na sikukuu ya Eid al-Hajj. Kwa hiyo tumeona ni vyema na busara kutafuta ndugu zetu wafadhili hawa kutoka Uturuki wa kampuni ya Hayrat, kuwa nao pamoja, kufanya nao mashirikiano nao pamoja, na wamekuja leo angalau kuwapa watoto yatima zawadi ili na wao katika sikukuu hii wawe ni sehemu ya furaha na kujisikia kwamba na wao wanasherehekea sikukuu ya Eid al-Fitr vyema. Kwa sababu tangu tumeanza kuingia katika madaraka, huu ni mwezi wa 7 na hii sikukuu inatukuta ni kwanza ya pili. Kwa hiyo mwenendo huu utakuwa unaendelea hivyo hivyo inshallah. Kila sikukuu tutakaa nao pamoja watoto yatima kama tulivyofanya awamu iliyopita. Sikukuu iliyopita tulikaa nao, tukala nao chakula pamoja, tukawafariji pamoja kwa bidhaa, nguo na pesa, na tunaendelea inshallah. Mungu atuwezeshe biidhnillahi tuzidi kupata nguvu na wahisani wetu wazidi kupata nguvu ya kuwaona ndugu zetu hawa watoto wetu yatima. Sisi tunaamini kupitia katika chama chetu cha Mapinduzi kwamba ahadi ni deni, na unapoahidi wananchi maana yake ni lazima uje kutekeleza ahadi zako ambazo umewaahidi. Kinyume na hapo unakuwa hujawatendea wananchi haki. Kwa hiyo sisi hii ni sehemu tu ya kile ambacho tumeahidi, na tusipofanya hivi tutakuwa hatujatendea wananchi haki. Na tulipokuwa tukitembea walikuwa wanatuona na wanatusikia, na kwa wao walikuwa wanasubiria haya yale ambayo mema tuliyoahidi wayaone kwa vitendo. Vile vile hafla hii ni nachukua nafasi hii na fursa hii kumpongeza sana mbunge wangu wa jimbo la Mwanakwerekwe, kwa sababu yeye ndo aloleta hili wazo na tukakaa nalo pamoja tukashirikiana, na leo hii tumeona utekelezaji wake wa hili jambo.
Naye mwakilishi kutoka kampuni ya Khairat ya Uturuki wameona ipo haja ya kusaidia watoto hao hasa katika kipindi hiki cha Eid. Lengo ni kusherekea Eid al-Hajj kwa usawa.
We are coming from Turkey. We are Hayrat Foundation. Before we have seen you from the screen, But now, Alhamdulillah, we are here. We are so happy to be together with you. For 2 days we were in Dar es Salaam. Now I am in Zanzibar, Alhamdulillah. In the Eid days we will be together with you. And we have brought some presents, we have brought some gifts, and we have brought Qurbani for you. This is a kind of help. This is a kind of charity foundation, charity activities. We pray to Allah that Alhamdulillah, Allah is making us in these activities. Allah is putting us, keeping us in these activities. These activities will make us together, inshallah. Will make us combine, inshallah. Ittihad Islam is very necessary for us. So these steps will make us together, will make us strong, inshallah.
Kwa niaba ya wenzao, wazazi na watoto waliopatiwa msaada huo wamesema wamefurahishwa kwa kupatiwa msaada huo, pamoja na kutoa wito kwa taasisi na mashirika mbalimbali yenye uwezo kuwasaidia jamii yenye hali duni.
Nashukuru sana kwa kupata msaada huu na hasa kwa kipindi hichi cha sikukuu. Kwa hiyo nimefurahi sana kupata msaada huu. Kwa hiyo wito natoa kwa jumuiya na taasisi na viongozi mbalimbali, inavyofikia sikukuu au hali inaporuhusu tu wasitusahau na sisi tulioachiwa familia wao wanatukumbuka kumbuka ili tuweze kufarijika pamoja na watoto wetu.
Nimefurahi kupata zawadi, mmechukua kwa furaha. Wakipata hajatusaidia sisi watoto yatima.
Hamida Mohamed, Riyadh TV.